Yes, majira ni saa 6 saa za Afrika ya Kati, 7 majira ya Afrika Mashariki. Hii ambako unasikiliza ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngwasuma. Na washukuruni sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko natusikiliza kutoka pande zote za dunia. Tuko tarehe 3 za mwezi wa 7 2026. Tutazungumzia kilichojiri Mikenge na Plateau. Mlipata taarifa zetu za asubuhi. Sisi tuko na timu kubwa ndani ya vikosi ambavyo viko vinapambana huko maeneo ya milima ya nyanja ya juu, na nitakuzungumzia yote ambayo yalijiri. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia endelea kusubscribe Baraka1 TV. Kumbuka tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa unapata haya matangazo kila wakati. Ukitukosa kwa YouTube, pia tembelea tu Facebook, andika tu Baraka1 TV kwa Facebook utatupata pia TikTok Baraka1 TV, obvious as Baraka1 TV utatupata pia, na utaendelea kuenjoy na matangazo yetu. Vile vile pia unatusikiliza kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda. Majira yote. Hiki ni kipindi cha Baraka 16 ambacho kinarushwa kwako na mimi hapa ndugu yako mzee wa kazi. Nitoe shukrani za dhati kwa wote ambao mko mnatusikiliza kutoka pande zote bila kuwataja. Mmekuwa mkifanya hatua muhimu sana ya kuendelea kuisupport Baraka1 TV. I'm very happy, I'm very happy kwa hilo. Ndugu zangu, karibuni. Karibuni sana. Naona mareaksio ambazo zimetoka kwa Wakongomani zimekuwa ni nzito mno kuhusiana na Mikenge. Lakini kabla ya kusonga mbele, kwanza nataka tusikilize kile ambacho watu walikuwa wako nacho kuhusiana na hii vita ya Mikenge. What is going on? Nini ambacho kiko ndani ya roho ya watu? Kwa sababu hebu sikiliza kwanza afu nitakuja kuzungumza.
Tulipambana, lakini basi ilifika. Yani ekipe mbili zote wakienda uwanjani kutakuwa tu mmoja watashinda. Basi ile ilifika, tunasema pole tena kwa walopare yetu na si wakongomani wote, ila tufelicite wajure wetu. Asante. Nilipenda kugusia maswali mawili matatu yananyusika mimi kwa ngambo yangu mwenyewe. Nitaka kusema hivi, hii jambo yote iko natufikia, hii matatizo yote, kupigwa nao wajinga wajinga kuturekipere maeneo fulani, hii yote inatokana na ngazi za juu. Wanakwambia samaki kiozea kukichwe kumukia na kukutaribika, ila hatusemi eti nasemi rais ana tatizo. Wafasi wake wanaomfuata nyuma mgongo, weko nyuma zake, wanaharibu vitu moya mubaya sana tena zaidi, na hasipoangalia vizuri ye peke vitu vitamkia vigumu, naye atakuwa alienda vizuri. Kuna nafasi au wajinga wasaliti watamfuruka kwa mambo zake zote, mipango yake yote iko natembea ndani. Kwa nini nasema vile? Maison militaire yake inaoza, inaharibika, inaharibika, inatomfolewa moya mubaya.
Wakati wanasikia kama jeshi letu linasonga mbele, inakuwa habari njema kwa kila mmoja, kwa kila mtu. Lakini wakati tunapopata defeat, watu wanaongea ongea, wanaongea ongea mingi, wengine wanasema oh, tretre, wengine wanasema, lakini sio vizuri. Ya kwanza mngejua kwamba hii ni vita, ni vitu inatumiwa nguvu, na sio kusema vita hii kama inaendelea kupiganishwa, inaendelea kupiganwa, Ni kusema tunapigana na wajinga wasiokuwa na akili, na wao vile pia ni watu, na wametafuta wa mercenaires huko ndani yao, alafu nao vile wanatumia mbinu zao zote kusudi waweze kutupiga, kututoa katika mazone zetu. Lakini kitu ambacho nilitaka niweze kuwaambia, nilipenda niweze kuwaambia kama vita ni vile kuna mara wakati sisi tutapiga na namna ingine, mara nyingine wanakuja na nguvu nyingi kuliko tena sisi. Lakini sio kusema tunaikala tunapachika hatufanye tena kazi. Hapana, tunafanya kazi na tunafikiria na tunapanga mipango kusudi tuweze kufanya tuweze kufanya vizuri tena zaidi. Lakini kitu ya kwanza ambayo nilitaka tuweze kuelewa, tungejua kwanza kutokuwa naongea mingi sana na kulaumu na kulaumu, hiyo sio kawaida. Wakati unakuwa mtu wa kulaumu na laumu na laumu, lakini wewe haujawahi kufika kwenye uwanja wa mapambano, haujajua kitu gani kinaendelea kupitikana huko kwenye mapambano. Mnajua kama tunapoteza askari, tunapoteza watu wengi kwa majeshi yetu, lakini wakati mnaongea na kwa ondireke, hatuna chochote tuko tunafanya katika kwenye mazone operationnel. Hii kitu nilitaka muweze kuyafahamu. Wakati sisi tunapigana vita ni kujitoa, tunajitoa sisi wenyewe.
Aya, hizo ni kauli zenu, ni kauli zenu nyinyi ambao mmekuwa mkifuatilia Baraka1 TV. Lakini kabla sijaongea, niwaambie niseme kwamba ndugu zangu, kipindi cha mitazamo yetu cha saa 12 ni kipindi ambacho kiko na sura mbili. Pale tunakuwa tunazungumzia hali yenye iko na pia mtu mwenye kuwa na habari yoyote kwenye anapatikana, swala lolote limefanyika huko. Tuko na watu wako Afrika Kusini, kuna mambo mengi yako yanaendelea Afrika Kusini. Wakongomani wa baadhi wamepata madhila makubwa Afrika Kusini, watu wamepigwa, wamenyang'anywa mali za Afrika Kusini, lakini mnakaa kimya, hamzungumzi, hamtuambii nini kinaendelea kule. Haya, Marekani pia Wakongomani wako kule, mmeshuhudia mechi, mmeona mambo mengi, nini ambacho kimeendelea. Bora hata Dieudonné Butoto yeye aliweza kutuonyesha, alikuwa uwanjani mechi yetu ya ufunguzi na akatutumia baadhi ya clip akatuambia jinsi mambo iko naendelea. Hiyo ni sawa. Kwa hiyo kipindi cha saa 12 tu tunajitahidi kuongelea hali yenye tuko tunapitia maeneo yetu na pia kutoa mitazamo kwa taarifa za habari ambazo mko nazisikia kupitia Baraka1 TV. Na vile vile unaweza ukanishauri ukaniambia bwana, hebu badilisha hivi, ongeza hivi. Iko sawa, iko sawa. Unaona, mi kwangu mtu akiniambia jambo na kweli kuna likamata na consideration kubwa. So big up sana, nashukuru kwa hilo. Kuna ndugu yetu mzee wetu ameniambia kwamba tusio tunaweka picha nyingi nyingi kwenye images kama hivi taarifa zetu, unakuta picha ya kwanza, picha ya pili, picha zinakuwa ziko mingi mingi sasa. Sema like kama iko inawasumbua macho sijui, unaona, akasema mbona ni mtazamo wake. Kwa hiyo tuangalie jinsi ya kuwa na rekebisha picha zisikuwe mingi, unaweza picha moja, picha mbili na zinatosha. Kwa hiyo zinakuwa picha ambazo zimetengenezwa zinaongelea kitu tuko tunazungumza. Nafikiri ni jambo la nzuri na tuko pia tunalifanyia kazi. Sasa tumejisikiliza ambavyo tumeongea, na mimi sasa nije nizungumze Mikenge. Au juste Mikenge nini ambacho kilifanyika ndugu zangu? Unaona mu Leopard, ase Leopard mu FARDC. Mu FARDC tuko na maunité za mingi. Unité ya Guépard. Wanajeshi wetu wa Guépard wale ndo wamecréer panique Mikenge na sehemu zingine. C'est vrai Mikenge ilikuwa bombardée. Drone zilikuja zikapiga Mikenge. Après drone kuja kupiga Mikenge, Guépard ambao walikuwa pale Mikenge ikabidi watawanyike. Kutawanyika, panique ikaanza, wakakimbia. Kukimbia kwao déjà eneo adui likangama mikono ya adui.
Kilichofuatwa pale sasa ni wanajeshi FARDC wa Ibu na Serpent Noir na jeshi la Burundi na Wazalendo kutoka kwenye walikuwa kuja kuintervenir mu Mikenge. Labda unaenda jiuliza kwamba walikuwa wako wapi? Unaona, tuko tunachosha sana Ibu na Serpent Noir na Wazalendo. Donc hakuna confiance kwamba tunaweza kukamata eneo tunaacha maunité hapa, sisi tunasonga mbele. Hakuna. Wakati vita inakuwaga, ile ligne ya kwanza iko inatwangana, ikitwanga, ikichukua eneo ina advance, au ambao walikuwa nyuma wanakuja wanakaa pale. C'est vrai, Ibu, Wazalendo, Serpent Noir, jeshi la Burundi wako mstari wa mbele, Guépard na maunité zingine wako mstari wa nyuma. Kwa hiyo wakati sisi tunasonga mbele, au wanakuja wanakaa pale. Sasa adui iko naona kwamba huku kwenye sisi tuko hakuna njia, kwenye Ibu kwenye Serpa iko hakuna njia, njia ni ngumu kwa yeye kuweza kupita. Kwa hiyo nini ambacho kiko kinafanyika? Kenye kiko kinafanyika pale ni kwamba anatumia hawa vijana wa Guépard kama vile ngao yao, na ndo hii pia yenye iko inatumika huku maeneo ya plaine ya Ruzizi kote kwenye kuko unité ya Guépard, antuka ni zéro confiance, ni zéro confiance kwa sababu ni unité ambayo kwa upande mmoja iko inashindwa kudonner kile kenye bakongomani biko na jiattendre kwa Guépard. C'est vrai ni armée yetu, ni parmi maunité zetu za armée na tuko na considération nao, mais service yenye wako wanatoa vis-à-vis na hii crise haisatisfaire bakongole. Hatujisentire kama tuko mu sécurité sa tuko na Guépard face à face. Moi personnellement na préféraka beaucoup plus Muzalendo, Serpent Noir, Ibu, beaucoup encore plus jeshi la Burundi que unité yenye iko inashindwa kudéfendre raia na mali zake na pia mipaka ya nchi. Unaenda fikiria adui anashindwa kupiga mbele, anakuja tena ana contourne, ana déborde, anakuja piga nyuma. Juu najua wenye aliacha huku nyuma, wakisikia tu mgurumo tu pu, tayari wanatawanyika. Unité yenye ikisikia tu mungurumo, aseme risasi zinalia za mingi, tayari wanatawanyika, hawakuagi na kusema aseme ke wanaweza simama warésister wapigane. Mimi najiulizaga ni mafunzo gani yenye Guépard ilipata yenye armée nyingine haikupata, hata kama wanajifunzia umu umu Mkongo, makamina mawapi mawapi umu Mkongo, mais biko na ile spirit ya kijeshi, biko na ile balimeza balikunywa maji ya bendera. Si tunajua kwamba militaire devise yake ni moja, mourir pour le pays, mourir pour la patrie, mourir pour la protection des civils et leurs biens et les frontières du pays. C'est ça leur devise. Et aussi ne pas trahir la nation. Wana nde devise ya bamilitaire. Mais soki okomi kokuta militaire, soki kaka ayoki masasi mwa ebele akomi kokima mbangu mbangu, est-ce que wana baza bamilitaire? Non, il faut tomituna baquestion oyo, est-ce que vraiment ce sont des militaires? Ukiangalia façon enye wako wanajicomporter ku champ de bataille, on se demande est-ce que réellement aba ni basoda ama namna gani? Et qu'est-ce qui empêche nani commandement yetu kuwakamata hao vijana wote warudishe hata msungusungu, watie basi mkisungusungu, kwa sababu kukaa front line inabashinda, hawezi kukaa mstari wa mbele kupigana. Désordre ambazo ziko zinafanyika front line utasikia ni wao. Hebu tukamate vita gisi ilianza kuanzia huko Bunagana kuja ti Goma, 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 Goma. Unité yenye iko inakuwa ya kwanza kukimbia toujours ni wao.
Kwenye wanafika pillage, vol, nini, toujours ni wao. Wakati banakimbia Manyabiondo, banafika Kavumu pale, madésordre mubare kupiga nani magrenade pale, basababisha nani mauaji, banakamatwa kukia fungwa mu prison ya Bukavu. Après moment Bukavu tombe kwa sababu ya unajiuliza hao watu eske wao ndo wanatumikaga na rébellion au ndo wako mu ndani ya rébellion ama hao watu wanatumika na namna gani? So mimi siwezi confirmer kwamba Guépard ndio M23, Guépard ndio kunaingiza M23, no, siwezi sema hilo, lakini unité ya Guépard inatuangusha sana. Kinye kitokea Mikenge, utasema sasa serikali iko nangoja nini kuwahamisha hapo wasoda? Na ukiangalia ndugu yangu, idadi ya wasoda wenye wako formé mu inchi Mkongo ndo wengi kuliko wenye wako formé inchi. Hii maunité ya inji ni maunité spécial, yani zinaendaka tu kwenda kufanya finissage, finishing, na ndio maana kote kwenye wako wanapita wao wakishapiga wanatoka wanaacha au wenye walikuwa formé umu wa mwinchi wale wanabakia pale, wao wanaenda mbele wanapiga wanaacha wenye walikuwa formé mwinchi, wakienda mbele wanapiga wanaacha wenye walikuwa formé ndani ya nchi. Sasa sawa, wanaacha hawa huku nyuma pia, unajua kuta nako tena huku nyuma wanacéder poste. Umeona kama ni kudécourager Ibu pamoja na Serpent Noir. Hiyo ni kudécourager. Zimosa armée burundaise inatuangaliaga inasema haba ni watu ya aina gani? Unaona? Haba ni watu ya aina gani? Mimi niko na watu mwa armée Burundaise. Niko na watu mwa armée burundaise. Mpaka hivi jeshi lenu ni jeshi la aina gani lakini? Utakuta watu mko nao ku front, mnapanga mipango kwamba mtatembea hivi na hivi, kesho habari tayari ishakuwa ni kwa rebelle. Mnasikia kabla hata mmeenda déjà bashaanza kuwashambulia. Sasa unasema hizi taarifa zilienda kule ku rebelle namna gani? Hatuelewaki jeshi lenu ni jeshi la aina gani ndugu yangu? Niko naambiwa hivyo na watu ambao wanafanya kazi ndani ya jeshi la Burundi. So inatakiwa mipangilio yetu ya kijeshi iweze kukamata hatamu mpya kwa ajili ya kuweza kuleta mabadiliko kwa upande wa majeshi yetu. Kwa hiyo kwenye kitokea Minembwe ndo hicho hicho tu. Donc ni kahistoria kama kafupi, ni kafupi sana. Ni kafupi sana tu kahistoria ka Mikenge ni kafupi sana, na mpaka leo hii mambo yanaenda kwa sawa. Kwa hiyo kenye ningewashauri tu ndugu zangu, mmeonyesha ni namna gani mko na moyo wa kupenda nchi yenu, lakini pia ni washauri kitu kimoja, masuala ya nchi bwana ni mazito. Ni mazito, mtakuja kuugua pressure, watu mtakufa juu ya tension zitapanda, mnakufa na wenye wako nasababisha nani hii mausaliti wako tu wanabakia naishi, kisha wewe roho inakuluma ti, mwisho siku unapikia krizi, unaanguka na mwenye nakula lare iko tu pale. Kwa hiyo keminda shauri ni nini? Na niliongea hivi na mzee Jacques Baguma, nikamwambia mzee wangu, unasikia kisi uliongea, yaani uko na santire mtu kwamba iko na vibre, una santire ndani yake kwamba mko kitu kinakwama. Jacques Baguma, mzee Jacques Baguma ananiambia ke jana hata kula alikuwa hawezi kula. Haiko yeye tu, ndugu yetu mwingine ambaye yuko Uganda, ambao uko South Africa, ambao uko Marekani, sababu nilifanya kwanza kitu kimoja, nikawatumia tumia ma message baadhi ya watu wengi tu, jamani tulieni, tulieni. Juu nimepata message mingi, watu wanasikitika, watu wanakata tamaa. Kaambia hapana, msikate tamaa, mambo huku yanaenda yanabadilika. Kwa hiyo endeleeni kuombea taifa lenu. Unaona ile kitu ikawajenga. Kwa hiyo nataka kusema kwamba msikuwe mnakamatia kitu mpaka kwa roho, tujue hivi sasa tuko tunapigana vita, tunaweza kushinda bataille leo, kesho ile bataille inatupotea. Tuna anticipe ile, tunaelewa kwamba inatokeaga. Sasa tusianze kutia oh, kwa nini sisi donc on dirait que bali kunyang'anya kitu kimoja cha ajabu kenye akiteshakumbuka. Hii ni nchi, nchi ni kubwa sana. Wakichukua Mikenge leo, jua tu tutairécupérer na sisi Mikenge.
Wakichukua Uvira, jua tutarécupérer Uvira, si balikuwa Uvira. Aya, leo tuko Uvira, si walitoka. Na Goma, watatoka Goma, watatoka Bukavu, kote kwenye wako watatoka na tutaingia pale. Kwa hiyo kikubwa ni nini? Ni sisi kuendelea kutoa taarifa zinapokuja sehemu kwetu tunapatikana. Huko Goma, huko Bukavu, huko wapi? Kote kwenye huko Uganda. Unaona movement za watu wanaenda hivi, tupatie taarifa, sisi tutaizungumza. Unaona? Na tuendelee kuiombea nchi na kuwasupport wale wenye wako wanapigana kwa ajili ya nchi, na tuache kuwa naenda nyuma ya ba petit monsieur, ba politicien. Politicien haiko mtu mzuri. Na kitu mimi nitakazia hapa ni hii. Huko nasikia bakongole wa mingi wako wanamsikiliza adui, kauli ya adui ndio wako wanasikiliza, wana ithaminisha. Mtu adui aje kwambie mbona sie Kinshasa tulienda kufanya ina ne na 12 mois, ina ne kama na 6 mois, Felix alituita Kinshasa, tukakala Kinshasa naye, tunakula mzuri, tunalala mzuri, presidency ndio inatulipia. Tulikuwa na lengo kwamba Kabila akienda kwa pouvoir, sisi tunamtoa ku pouvoir, tunapatia UDPS. Sasa ile engagement yenye mlifanya na Felix avant kwa president ina engage koma ba Congolais? Si ndio hii pia yenye nani accord ya AFDL ya mzee Laurent Desire Kabila, ma accord zao za Lemera zina engage nini ba Congolais? Alisigner ile engagement gani? Alisigner ile ni yake yeye. Sawa, si ba Congolais ile haituangalii. Kama mlisigner ma accord na Felix avant ayakuwa president, ile binamwongelea yeye Felix, si Kongo habituangalie. Na kwa nini usikilize adui? Sikiliza ndugu yangu, adui iko na maneno matamu mno, lakini ndani yake ni muuaji, ni mtu mbaya sana ambaye hajawahi kutokea. Leo hii ndugu zangu ambao wako Kamanyola wanaona sura ya adui. Waliwapiga marufuku, hakuna kulalamika mumachi. Ukipotea ndugu yako akikamatwa Kamanyola, ujue huyo hatarudia tena. Ng'ombe ziko zinaingia zinakula mashamba za watu, hautaenda shtaki fasi. Watu wameambiwa watoe mimea yao, wang'oe, kwa sababu ng'ombe ifo zipate chakula. Unaona degré yenye M23 iko nakamata mtu, kisha mtu sawa huyo mie akiwa ananiambia, oh, unaona wazalendo ni wabaya, FARDC ni wabaya, serikali ni mbaya, ni muamini jue ni nani? Kitu kenye sie Bakongole tutaamini tukitia mwakili ni nini? Tuseme hivi, sawa, sie Bakongole tunajua adui wetu nambari moja ni agresseur wetu ni Mnyarwanda, na hii vita hatupigani vita na Munyamulenge, tunapigana vita na Rwanda. Serikali ya Rwanda imeavouer kuwa na plus ya 18,000 militaires. Idadi yao wote na wenyewe walikamatwa kamatwa wanafikia environ 30,000 soldats, ndio yuko M23. Na kitu kingine sasa kitakushangaza ni nini? Hiki nitakikazia sana saa 9. Ni nini? Ni kwamba Rwanda haina haja ya kurenverser Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Rwanda wanataka waendelee kuinfluencer maeneo ya Est ya Congo. Hiyo ni prétexte ya kwanza. Ya pili, Rwanda iko nataka ijitengeneze Mkongo, iingize Wanyarwanda wengi wakuwe Mkongo, iinfluence Congo, ikuwe na baofficiers ba mingi mu armée, mu la polisi, mu maservices mbalimbali za Congo. Baada ya miaka mingine 10, 20, 30, 40, un jour usikie président mwenye Rwanda anatawala Congo. Donc wairwandaliser, waikongoliser Rwanda Congo, asilimia ya Wanyarwanda wakuwe na ile access kwamba Mnyarwanda akiwa kwa Congo ni Mnyarwanda. Juu hautajua huu ni Mnyamulenge wapi, huu ni Mnyarwanda, ni wale wale. No. Donc bakisha influencer ile kitu unajikuta inakuwa iko ni ngumu kuwatambua. Hebu angalia leo. Leo Burundi huko Watusi, lakini Mtusi wa Burundi na wa Rwanda utawatofautisha. Tanzania huko Watusi, ila Mtusi wa Tanzania na wa Rwanda utawatofautisha. Kenya huko Watusi, Mtusi wa Kenya na Rwanda utawatofautisha. Huwezi kuta Mtusi wa si Kenya kuko nani, kuko Watusi wenye balikuwa naandamana Kenya.
Wapi twende Uganda, sikuko Wanyarwanda wenye walikuwa wanaandamana wanasema na wao pia wanataka wapewe nini? Wapewe ardhi, na endapo watawanyima ardhi, basi M23 yenye Kongo itakuwa pia Uganda. Au kuwasikia hivyo? Donc tuishie pale. Haya mengine tutayazungumza kwa mapana zaidi majira ya saa 9. Ila natoa shukrani kwa wote ambao mko mnatusikiliza Baraka1 TV. Bye bye.